Sana na ya hatari sana, na tunaweza kusema hayatatoka tena ndani ya historia ya dunia, hayatatoka tena, kwa sababu huko nyuma tulikuwa sisi ndani ya vitabu vyetu tunaona tu Allah akaangamiza hapa kwa upepo, Allah kaangamiza hapa kwa moto, Allah kaangamiza hapa. Luti wao waliangalizwa kwa moto, kwa moto, ndio hatima yao. Tumefahamiana. Allah aliona kwa haya, kwa wanaoyafanya nitumie moto. Ndugu zangu, wapenzi na wa Bilal Online TV, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfadhilisha mwanadamu na amemfadhilisha mwanadamu kutokana na kumpa akili. Baada ya mwanadamu kupewa akili, ndicho kilichofanya akawa yeye ndiyo kiumbe bora kuliko viumbe wote. Kwa hivyo mwanadamu anatakiwa aitumie akili yake, na ndio maana Allah kila akitaka kumlaumu mwanadamu anamlaumu kupitia akili. Afala yaqilun, afala yatadabbarun, hivi hawa watu hawana akili? Je, hawana mazingatio? Kwa hivyo Allah anaituhumu akili, anaituhumu akili. Na akili aliyompa Mwenyezi Mungu aliyompa mwanadamu inamtosheleza kumuongoza, inamtosheleza kumwambia kwamba hili unalolifanya baya, inamtosheleza kumwambia hili unalolifanya zuri. Haiwezekani mtu mwenye akili akafanya baya halafu akawa hajui kama anafanya baya. Ina maana hawa Waisraeli wanaoyafanya duniani yote wanajua ndani ya akili zao kwamba wanafanya mabaya, wanafanya mabaya. Na ikiwa mtu amekataa kuitumia akili yake vyema, akafanya anavyotaka yeye, basi mtu huyu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa hana thamani. Mwanadamu atakuwa ana thamani pale atakapoitumia akili yake vyema. Tumefahamiana. Lakini akiitumia vibaya, akawa hakutaka kuifuata ushauri wa akili, hakuutumia, kafuata matamanio yake, basi mbele ya Allah atakuwa hana thamani mwanadamu huyu. Siku moja Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam alimuuliza Mwenyezi Mungu.